Kuna inaitwa surgical blade ako tu kawembe kakuja tu kukata tu ngozi yenye ilikuwa imechibuka, hiyo pia unaambiwa ununue nje. So I was like, na mimi nataka niambie mheshimiwa governor, kazi ambayo mimi nafanya hii yenye unadharau hii yenye unanitumia vijana kunipiga hii, mheshimiwa governor na huyu chief officer wa nini, chief officer wa health Gibson. Mheshimiwa Governor, the only person who can tell you the truth is Mose Baba. Because hao watu wengine wote wanakupamba, wanakupaka mafuta, wanakudanganya venye hii serikali governor, usijali hospitali ziko mzuri, juzi madawa zilikuja, sijui nini nini. Then kwa hiyo clip yenye wakati nilikuwa napigwa nikisukumwa nje, there is one nurse who said Mose Baba anaibisha governor. Hao ndio baadhi ya nurses wanaiba madawa katika hizo mazahanati. Hao ndio baadhi ya wale ma nurses because nurses wengi not only in Busia Referral Hospital, kila mahali ukienda wanalia, but if you get such a few idiots like huyo, kwa wale wenye wanajua hiyo sauti ya huyo nurse, tafadhali wanaomba waniambie huyo nurse jina lake ni nani, tumwanike because hatuwezi kuwa na matibabu na huduma mbaya katika hospitali zetu alafu sisi tunyamaze. So I want to condemn that act. Nilienda nikatibiwa, nimeripoti. Tafadhali zile asasi za usalama kuhakikisha kwamba hatua inachukuliwa kwa hao vijana ambao walikuja kunipiga. Na pia ya mwisho nauliza administration ya hospitali, hata saa hii ukienda kwa hiyo hospitali saa hii utapata mawatchman hapo wamefunga hizo gate zote. Hata tu mgonjwa akitaka kupelekewa tu maziwa huko ndani utasumbuliwa kwa hizo gates kweli kweli. Ni nani aliauthorize hawa vijana kutoka kule ndani, kutoka kule nje, geti ya kwanza, geti ya pili, geti ya tatu mpaka geti ya nne mahali penye niko, na kuja kunipiga na kuniumiza na kuniibia kwa kisa na maana ati wana protect nani? Governor. Hao walisema mimi naibisha governor, na mimi nimewaambia hao ni sawa, kama mimi naibisha governor, time will tell. And mheshimiwa governor, I'm very happy that you are demarcating, you are putting boundaries that you will keep. That one I want to assure you, Mheshimiwa Governor. Demarcate the boundaries that you will keep. And that one, this one I want to go in record. Wakati ya uchaguzi ile wakati walipiga Oluku sana. Ujuzi Innocent Oluku mwenye sisi tumezika na goons wako Otuoma. Juzi wakati tumeenda nomination ya nini uchaguzi ODM, Otuoma tena amepiga bishop sana including some of us. Hata mimi nilipigwa. Kama ingekuwa ujanja yangu kukimbia paka kuingia ndani ya tanki ya maji, leo hii ningekuwa maiti. Tena vile vile jana mumenipiga, nimepigwa, nimeumizwa. Wacha nikwambie mheshimiwa gavana, wacha yetu miili yetu hii ni chuma, yenu ni ya nyama. Na mheshimiwa gavana, I want to repeat this, fanya namna hii, weka mipaka zile ambazo wewe utazihifadhi, lakini kama unajua hizo mipaka ambazo unaweka, so umeniwekea boundary nisikanyage wapi, nisikanyage Busia, umeniwekea boundary sijui nisikanyage Samia, sijui umeniwekea boundary nisikanyage Luhyaland, ni sawa, lakini pia usifikirie ati wewe ni mwanaume sana uko na kifua yenye sisi wengine hatuna kifua. Usione Mose kitu kidogo. Mheshimiwa gavana, nikiamua pia kukuwekea kifua yangu hii, hautaamini. Wewe juzi umekuja Okatikoko. Okatikoko Primary School mahali penye mlikuja Harambee na mahali penye boma yangu iko, it's only 300 meters away. Mimi sikukusumbua kwa sababu wewe umekuja kufanya kazi yako kama governor, mimi nifanya kazi yangu kama opposition. Sikukuja hiyo event and I was invited. Juzi wewe umekuja pale Apokor. Apokor iko kwa ward yangu ya Mukura Central Ward. Umekuja Apokor vitu yako ya Jamhuri Day, ukafanya kalongolongo yako huko. I was invited. Sikukuja. Nilikuheshimu wewe fanya vitu yako, mimi nifanye vitu yangu. Si ati sikuwa na uwezo ya kukuzuia kukuja kwa hiyo function hiyo, na kuhakikishia governor. Si ati sikuwa na uwezo ya kukataa kukufanyia hiyo. Ukafanya, ukatoka hapo, mkakuja kukula Kalua Secondary School, ukatoka hapo ukakuja kwa jirani yangu hapa tena mkakuja mkakula hapo mkakunywa mkafanya vitu yenu, mimi nikatoka, nyinyi mkamaliza mkaenda. So it doesn't mean if you see some of us quiet because we understand politics. Mimi mheshimiwa governor, siasa yangu siwekingi kwa roho, naweka kwa lungs. And remember 2013 I supported you guys.
Wakati mmekuwa ile ya Sidai, Otuoma wewe, Ababu Namwamba, Amos Wako, Engineer Barasa, hiyo timu ya hiyo wakati. Hiyo wakati hiyo mimi I supported you 2013. The only time ikifika 2017 is only the time that I did not support, but I supported you mpaka mahali pe Ojaamong alikuja akanibeg akaniambia, "Mose, tuache differences zote tutembee pamoja." Na tukatembea pamoja nini? Mimi nikasema wacha niende support Ojaamong. But in 2022, Ojaamong, who is my godfather in politics, he told me, "We support Bunyasi." And I told Ojaamong, "No, let me go and support who? Otuoma." And I came, I supported you financially. Pesa yangu yenye hata hujairudisha wewe. I supported you financially, morally, physically, spiritually. I supported you with everything.
Sawa, Mhesh, pengine ulivurutwa kutoka wapi ukaenda wapi na sehemu gani ya mwili so far saa hizi unaona ni kama iko na uchungu?